8 Disemba 2020, tarehe 8 Disemba 2020. Tunamshukuru Yesu kwa hiyo nafasi ambayo ametupatia, na ni utukufu sana kwa Muumba wetu, na ni kazi njema ambayo anaifanya katika maisha yetu. So nataka turejelee maandiko yetu ya Ufunuo wa Yohana. Somo letu linasema Ufunuo wa Kristo. Somo linasema Ufunuo wa Kristo. Tunaenda na part ni volume what? Volume 4. Eh? Ni volume 4?
Yeah, volume 4. Yes.
Sawa. Part 4. Ufunuo wa Kristo volume 4. Ufunuo wa Kristo volume 4. Ufunuo wa Kristo volume 4. So tuende pale Ufunuo wa Yohana nini, Revelation chapter 13 number 11. Nafikiri hapo ndio tuliachia. Tuendelee na pale. Tuanzie kuanzia hapo.
Anasema hivi:
Soma tu hiyo peke yake, nasema nini?
Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akitoka katika nchi
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
ya Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Maanake kutoka katika nchi, maanake alitoka katikati ya watu. Maanake ametoka ndani ya watu. Nchi maanake ni watu. Na inazungumzia nchi ya wakati ule, nchi ya Israeli, maana kulikuwa ni kwa taifa la Israeli kule. So anasema kwamba alimuona mnyama huyo akitokea, na alikuwa anasema maneno kama choka. Si ni kweli? Alikuwa anazungumza kama choka. Na hebu rudia kidogo, nasemaje?
Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe,
Maana kupanda juu maana si anataka utawala, manake apokee utawala.
mbili,
Pembe mbili inazungumzia mambo ya ufalme.
anasema mfano wa mwanakondoo,
Oh, alikuwa ni mfano wa mwana kondoo. Huyo mnyama alikuwa ni mfano wa mwana kondoo,
akanena kama joka.
akanena kama choka. Haleluya.
Amina.
Na tulipoangalia siku ya Jumapili tukakuta kwamba tulikuja tukaangalia katika Ufunuo wa Yohana 2, na tulirejea Ufunuo wa Yohana 2 tukasoma mahali ambapo maandiko inazungumzia kwamba Ibilisi atawaweka baadhi yenu katika magerezani, na tukakuja kupata kwamba waliotumika katika hiyo hali ya kufunga mitume na hata Yesu mwenyewe, tunakuta kwamba walikuwa wale ambao ni wakuu wa makuhani na hicho kikosi chote cha Mafarisayo na ni wasee wa watu walitumika katika hiyo hali ya kuweza kuliudhi kanisa la Kristo na kukua kinyume. Na tukakuta kwamba hata Paulo alipokuwa analiudhi kanisa alikuwa anachukua mamlaka, alikuwa anapewa uwezo kutokana na yale mamlaka yaliyokuwa yanatawala ya kitorati. Maana wakuu wa makuhani walikuwa ni wa kidini, maanake hao ndio waliokuwa wanasimamia torati na mfumo wake. So maanake yeyote ambaye angesimama kinyume cha sheria ya torati angestahili kuweza kuuawa. So unakuta kwamba wote waliokuwa wanajaribu kupinga ama kuwa kinyume na torati ama na sheria, unakuta kwamba shida iliingia. Tuelewe kwamba kuna tofauti ya torati ama sheria ambayo ndio torati. Kuna tofauti na neema. Musa, maandiko yanasema torati imekuja kwa mkono wa Musa na neema na kweli zimekuja na Kristo. So ni vitu viwili tofauti. So Yesu alipokuja, maanake torati ilikuwa imalize kazi yake na ifikia hapo, ili kwamba sasa neema ichukue nafasi. Maana kwa torati watu walihukumiwa. Kwa torati maandiko yanasema ni huduma ya adhabu, ni huduma ya mauti. Kwa torati watu walikufa, lakini tunapokuja katika neema watu wanasamehewa, watu wanapewa nafasi ya kutubu, kubatilika, kubatili fikra zao, kubatili namna wanavyofikiri, ili kwamba waweze kumtazama Kristo. So Kristo anasema yeye hajakuja kuua, bali amekuja ili wawe na uzima na wawe nao tele kabisa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So tukapata kwamba maandiko yanasema huyu mnyama alikuwa mfano wa mwana kondoo. Maana yake ukimwona kwa nje ni mtu kabisa amekuja na kitu kinaitwa Injili, lakini ukimsikiza mambo anayezungumza ni mambo tofauti kabisa. Anazungumza mambo tofauti. Na tukaona pale katika Matendo ya Mitume 15:1 kuna wale watu kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanaambia watu ndio uokoke lazima uweze kutahiriwa. So unakuta kwamba wokovu Yesu ameleta kwa njia ya neema, ili kwamba atakayeamini aweze apate haki yake, apate msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi katika maisha yake. Lakini kuna wale walikuja, kumbe ndani kabisa ni choka, nje unamuona ni mhubiri, nje unaona ni mchungaji, lakini ndani ni umbwa mwitu, ndani ni choka linazungumza. Anazungumza mambo ya laana, anazungumza usipofanya hivi utalaaniwa, usipofanya hivi utakufa. Lakini Yesu hakuja kwa namna hiyo. Yesu ameleta uzima, watu wamwamini ili wapate kuokolewa. Unaona ni mchungaji kabisa, wakija wamefaa, wewe unasema kweli mchungaji uko hapa, lakini kumbe ndani ndio kuna shida. Yesu akasema mahali kwamba mtawajua kwa matunda yao, mtawajua manake mtawajua kwa maneno watakayoyazungumza. Mafundisho yao yanakuwa ni tofauti na mafundisho ya Kristo, yanakuwa ni tofauti kabisa na mafundisho ya Kristo. So unaona kwamba analeta mafundisho lakini kumbe ndani ni choka, anazungumza na ametulia. Na tunawapata katika kuongea kwao. Tusomee Revelation 20:13-12.
Anasema hivi, naye atumia uwezo wote
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza.
wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Waangalia, huyu ni mnyama wa pili, atumia uwezo ule wa kwanza. Anatumia uwezo
wa mnyama wa yule wa kwanza
anatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza
mbele yake,
mbele yake
Naye aifanya dunia
Na afanya dunia kufanya nini?
na wote wakao ndani yake
Akizungumza dunia, anazungumzia dunia ya Israeli, dunia ya Israeli na wote wakaamo ndani ya Israeli.
wamsujudie mnyama wa kwanza
Ili wamsujudie mnyama wa kwanza.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Ya mnyama wa kwanza maanake anazungumzia hekalu la Sulemani. Mnyama wa kwanza anazungumzia hekalu la Sulemani. Yaani anatumia uwezo wote wa hekalu, maana humo ndimo ama humo ndio kulikuwa na sheria ya Musa. Na kwa hekalu hilo ndio kulikuwa na kitu kinaitwa sanduku la agano. Kwa hilo hekalu lilikuwa limeundwa ndani kabisa. Ndani ya hilo hekalu kulikuwa na vitabu kabisa vya Torati. Mtu akitaka kusoma, unajua ungepatikana tu na kitabu na Biblia ilikuwa zinapatikana kama leo. Ungetaka kabisa, unataka kujifunza, lazima uende kwenye hekalu ndio utakuta sehemu ambayo imewekwa hizo vitabu ili wasee wakufundishe. Maanake anatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza ambaye ni hekalu. Ujue watu hawaelewi kwamba ni kwa nini Yesu alitaka kwamba hekalu libomolewe. Hilo hekalu niliwaambia kama lingekuweko leo hekalu la Sulemani, watu wote dunia mzima wangekuwa wameelekea kule ili kwenda kuabudu. Na hata baada ya kuwa Yesu ameondoka, ibada ziliendelea kufanyika ndani. Na nikamwambia kwamba tukisoma Waibrania, kitabu cha Ibrania kilikuwa kinawaendea Wayahudi, ni wa Hebrews, wale ambao walikuwa wameokoka, Wayahudi kabisa. Maanake utaona mwandishi anazungumzia kwamba Agano la Kale ni kifuli, Agano la Kale ni kifuli. Maanake watu walikuwa wameokoka. Ukiangalia mwandishi wa Waibrania, Wayahudi waliokuwa wameokoka, maanake hawa Jews walikuwa wameokoka, lakini baadhi wanaendelea kuingia kwa hekalu la Sulemani kufanya ibada huko za kuchinja. Wameshaokoka lakini bado wanaenda kufanya ibada za kidunia. So wakawa wanajaribu kuonywa na kusaidiwa ili waweze kuona tofauti ya ibada za kidunia na tofauti ya ibada ya Kristo. Na ndio sababu unakuta Mwandishi anazungumzia kuhusu makuhani mara mbili, kuhani la ukuhani wa Haruni na ukuhani ambao ni wa Kristo ambao umetokana na Melkisedeki, ili watu waachane na mambo ya makuhani wa Kirumi, wamwangalie Kristo. Haleluya, wamtazame Kristo peke yake. So ile hekalu, my friend, alikuwa kitu rahisi, si kitu cha mchezo. Sulemani alitumia mali, pesa nyingi, mali nyingi kulijenga, na kweli lilikuwa limejengwa. Na tutakapokuwa tukiendelea utaona hata Yesu anazungumza kwamba mtakapoona Yerusalemu imezingirwa, mjua kwamba wakati umefika. Wakati umefika. So anaposema uwezo, manaka anatumia uwezo wa hekalu. Hekalu, maana humo ndio kulikuwa na sheria. Twende 14.
Mstari wa 14. Naye awakosesha
Naye awakosesha
wale wakao juu ya nchi
hao wakao juu ya nchi, wao wakao juu ya nchi, nchi ya Israeli, awakosesha kwa ishara zile alizopewa kusifanya mbele ya huyo mnyama,
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi
akiwaambia wakao juu ya nchi
kumfanyia sanamu yule mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama.
aliyekuwa na jeraha
Ni 14 peke yake, aliyekuwa na jeraha
la upanga, naye akaishi.
na upanga naye akaishi. Na ukweli ni kwamba watu wanapotea kwa kusifuata ishara hata mpaka leo, si ni kweli? Watu wengi wanapotea kwa kusifuata ishara. Watu wanapotea kwa kusifuata ishara. Watu wanapotea. Na tuamini kwamba Yesu hata amezungumza kwamba tahadharini, kwa sababu manabii wanakuja wa uongo, si ni kweli? Na hao manabii wa uongo Yesu anasema kwamba watafanya ishara, watafanya maajabu. Maanake wametokea, walitokea wakati ule. Na wakasoma, maanake kulikuwa na manabii ambao ni wa kweli, ambao ni wa Kristo, ambao wana roho ya Kristo ndani yao, na kukawa na manabii wa uongo ambao hawakuwa na roho ya Kristo ndani yao. Lengo lao ilikuwa ni kuwakosesha wakao juu ya nchi ya Israeli, juu ya nchi, kuwakosesha ili wasimwamini Kristo, waweze kuamini mafundisho ya uongo, false doctrines, waamini mafundisho ambayo yanampinga Kristo. Haleluya!
Amina.
Mafundisho ambayo yanampinga Kristo. So ishara hata leo kweli tunaona kwamba zinakosesha watu. Na maandiko yanasema wakamfanyia sanamu yule mnyama. Yaani walikuwa wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, wanaenda kwenye hekalu, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka za kuchinja, wanafanya sadaka zao za kuchinja, na wanafanya mambo katika ile hekalu, mambo ya ajabu sana, wakizungumza kwamba dhambi, maana Yesu alipokuja sasa, damu ya mafahali ama ya mnyama ilitumika kustiri ama kufunika, lakini kufunika dhambi, lakini damu ya Yesu inaondoa kabisa. Damu ya Yesu inaondoa na inasafisha, inatakasa, lakini damu ya wanyama ilikuwa inafunika. Kitu ambacho kimefunikwa bado kiko hapo, itafika mahali kitaonekana bado. So watu walikuwa bado wanaendelea kuaminishwa kwamba waendelee kuchinja, wakijitegemea wenyewe kwamba katika hali ya kuchinja wanaweza wakapata haki, katika hali ya kuchinja ya kupata damu za wanyama wanaweza wakapata wokovu wao. Na hiyo njia haikuwa njia nzuri, bali ilikuwa ni njia ya kuendelea kumkataa Kristo na kupinga kasi ya Kristo ama kupinga wokovu ambao umekuja kwa njia ya imani ndani ya Kristo. So kufanya sanamu manake watu walitoa sadaka. Kufanya sanamu manake watu walikuwa bado wanaenda kila mwaka Yerusalemu ili watoe sadaka. Walikuwa wanaenda kila mwaka Yerusalemu, kila mwaka wanaenda Yerusalemu ili kutoa sadaka. Watu wamefanya mambo ya ajabu Yerusalemu. Huo ndio mji wa ajabu, tutauona huku mbele takapokuwa tukiona. Hebu soma Ezekiel 16:17. Uone mambo ya sanamu. Unajua sadaka pia zinahusiana na sanamu. Unajua wewe ukichukua ng'ombe leo, ukichukua ng'ombe ukaja kuchinja hapa useme kwamba tunataka tuondoe dhambi zetu.
Kwa kutumia ng'ombe ama kondoo. Hiyo ni sanamu. Hizo sadaka ni sanamu, manake wanamfanyia sanamu yule mnyama. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Inasemaje?
Anasema pia ulivitwaa vyombo vya fedha,
Pia ulivitwaa vyombo vya fedha,
anasema vyombo vya fedha yangu
vyombo vya fedha yangu ya
nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume,
unaona, ukajifanyishia sanamu. Maanake hivyo vyombo vilitumika kwa kutengeneza visanamu vya wanaume
ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
na kufanya mambo ya kikahaba pamoja navyo. Endelea kusoma kidogo.
Ukatwaa nguo zako za kazi ya baraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali
Ya, alafu tutakishia taa. Ehe.
niliyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu.
Ya. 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 Asema Bwana Mungu, ehe.
Pamoja na hayo, uliwatwaa wana wako na
Uliwatoa wanawako
binti zako, binti zako ulionizalia, ukawatoza sadaka kwao ili waliwe.
na pindi zako. Ya.
Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao?
Ehe. Ya. Wacha tu. So tunapata kwamba kila mwaka watu walikuwa wanaenda Yerusalemu kutoa sadaka, na kila mwaka, na hiyo ndio iliyokuwa ibada ya sanamu. Wanamfanyia yule mnyama wa kwanza ibada. Wanamfanyia ibada kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa sheria. So Wayahudi pia walikuwa wanafaa kofia. Wayahudi pia walikuwa wanavaa hizi kofia kama hizi unaonanga mabobu wa Catholic wakivaa zile refu. Wayahudi pia ma priest wa Kiyahudi walikuwa wakienda katika, ungewakuta katika hekalu lile, walikuwa na hizo makofia, wanasifaa hizo kofia za pembe. Hizo kofia za pembe walikuwa wanafaa hawa jamaa. So anazungumzia nchi ya Israeli walikuwa wanapotezwa kwa kutumia zile ibada za hekalu. Taifa la Israeli ama nchi ya Israeli ilikuwa inapotoshwa kwa kutumia zile ibada zilizofanyika katika hekalu, walikuwa wanapotezwa. Na ukweli hata leo hii haya mambo yako yanafanyika, haya mambo yanafanyika. Na ukitaka kujua, ukitaka tu kujua, enda kwa michengo nyingi. Ukitaka kujua wanaoabudu humo wanaabudu kwa namna gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata leo utakuta kwamba ukienda kwa hekalu, ukienda katika ya mahekalu nyingi, utaona vile ambavyo wameunda ndani. Utaona kitu, hata utaona kwa pulpit wameweka pasia kwamba mtu asipite. Na kwingine utakuta kwamba kumetengenezwa vitu vya ajabu humo ndani. Yaani wametoa mfano kabisa wa hekalu la Sulemani vile kulivyokuwa kumeandaliwa ndani, na wanafanya kitu kama hicho hicho. Haleluya.
Amina.
Wanafanya kitu kama hicho hicho. So unakuta katika taifa la Israeli walipotoshwa sana kutokana na ibada zilizokuwa zinafanywa katika lile hekalu. Maana Yesu amekuja watu wamtazame, na kuna watu bado wanaenda kuchinja, watu wanaenda kupotoshwa wakiambiwa mambo ya ajabu ili waweze kuamini katika mfumo wa Torati, mfumo ambao ulinena kumhusu Kristo na ukawa umefika mwisho wake, ili sasa watu wamtazame Yesu kabisa. Soma namba 15 na 16.
Anasema hivi, Kutia pumzi
Akapewa kutia pumzi
katika ile sanamu ya mnyama,
katika ile sanamu ya mnyama.
hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote
Ya. Maanake sadaka ziliendelea kutolewa mpaka sisungumze. Hiyo sadaka zinanena. Ziliendelea kutolewa kila wakati, ziliendelea kufanyika na zilikuwa zimeshafika kikomo yake, lakini bado ziliendelea kutolewa. Ehe.
Na kuwafanya hao wote
Na kuwafanya hao wote
wasioisujudu
wasioisujudu ile nini sanamu
sanamu ya mnyama wauawe.
wawawe. Umesoma mpaka 16.
16 anasema naye awafanya wote
Naye awafanya wote
wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini
wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
au katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo namba 16. Ya. Tuelewe kwamba tukija kwa waamini walitiwa chapa ya Roho Mtakatifu. Hilo ndio kitu tunafaa tutazame. Kwa waamini walitiwa chapa na Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu ndani ya waamini ni chapa ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, hiyo ni chapa ya Mungu. Nataka tuelewane ndio tunaposonga mbele tuweze kuelewa. Maana leo hii hata waamini wanatishwa. Baba wanaishi kwa uoga wa ajabu kwamba watatiwa sita sita sijui. Tuelewe kwamba nini chapa ya Kristo, chapa ya Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Na wakati ule kulikuweko na waliokuwa tayari wameshapokea Roho Mtakatifu. Maana yake katika taifa la Israeli waamini wote walikuwa wamepokea chapa ya Roho, chapa ya Kristo. So unapozungumzia habari ya chapa, unazungumzia chapa katika vipaji vya nyuso zao. Anazungumzia katika nyuso zao, katika nyuso zao anasema wapikwe chapa. Soma tena hiyo 16, soma tena.
Anasema naye awafanya
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru na watumwa, watiwe chapa
wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
mkono wao wa kuume au katika
au katika vipaji
Vipaji vya nyuso zao.
vipaji vya nyuso zao. So unapozungumzia chapa katika chapa unazungumzia katika nyuso, anazungumzia katika nyuso zao. Maanake the way you think, katika mindset ya mtu, katika mindset ya mtu kuna mahali Yesu anazungumzia kwamba mfanywe nini katika vitabu vya nyaraka tunapata mwandishi mmoja anasema kwamba mfanywe upya nia zenu. Mindset siwe renewal. Maanake anasema wapikwe chapa katika vipaji vya nyuso zao. Maanake hili si swala la kupikwa la kuchorwa. Hili ni swala la mindset. Mindset. For example, mtu wa Torati na mtu wa neema wanawasa tofauti. Wanawasa, utamwona hata kuongea kwake utajua huyu ni wa neema na huyu ni wa sheria. Kuimba kwake utamtambua, utajua tu huyu kuimba huku anakoimba, huyu ni wa sheria na huyu ni wa neema. Maana watu bado ambao wako kwenye sheria ni watumwa. Mtu wa sheria bado ni mtumwa kwa sababu sheria imemfunga. Tumsifu Yesu Kristo. So anapozungumzia nyuso zao ama yani vipaji vya nyuso zao, maana anazungumzia mindset.
Amina.
Mindset, ufahamu. Ufahamu. Yaani ufahamu unabatilishwa. Ufahamu unabatilishwa, alafu unafahamu sawasawa na sheria ya Musa ama Torati. Ukitembea hata ukianza kuhubiria mtu utasikia mtu anakuambia ama kuna watu hata mpaka leo hii ibada zao, wale ambao wanapenda kwenda kwa maombi, wale wanapenda kwenda kwa maombi, utaenda utamkuta atakwambia vitu vya kuleta.
Nakwambia ulete hii, ulete hii, ulete hii, mishumaa kadhalika na nini, ulete kuku mweusi sijui na nini, mpaka tufanye matambiko ndio shida ikuondoke. Hiyo shida ulio nayo mpaka tuchinje. Ndio sasa utatakaswa. Yaani ufahamu wao wanafahamu tofauti na ufahamu wa mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wanafahamu manake kama tunapofanya hivi kuna kitu kinaitwa brainwash. Ni kweli?
Yes.
Wakati unafundishwa unajua unakuwa brainwashed. Haleluya.
Amina.
Unakuwa brainwashed maanake unakuwa brainwashed, utawasa utakuwa unafahamu na kufikiri kama vile ulivyofundishwa. Vile ulivyo, kila unachofundishwa leo hivyo ndivyo utakavyokuwa na ufahamu wako, utakaa hapo hapo. Sasa hata kufikiri kwako ni hivyo. Na unaona naunganisha na mkono, maanake mkono katika hali ya utendaji. Utaona kuwasa kwa mtu na kutenda kwake, utamwelewa huyu ni wa namna gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mindset, ufahamu katika mkono, the way they do ama the way you do, jinsi unavyofanya na jinsi unavyofikiri, jinsi unavyofanya. Anazungumzia kipaji cha uso na katika mkono, aidha kwa mkono ama katika kipaji cha uso. Maanake utaona namna mtu anavyofikiri na anavyofanya, alafu utakuwa unamuelewa, utakuwa unamjua huyu ni wa wapi na amesimamia wapi. Maanake jinsi unavyofanya na jinsi unavyofikiri, jinsi unavyofanya na jinsi unavyofikiri, jinsi unavyofanya na jinsi unavyofikiri. Kuna mtu mmoja tunamwona kwa Biblia anaitwa Petero. Petero alitambulika tu kwa jinsi yake alivyo, hata kutembea kwake walimjua, kuongea kwake walimjua, kwa sababu walisema huyu hata kuongea kwake, yaani hata kutembea ni kama Kristo. Haleluya, ni kama Kristo kabisa.
Amina.
Leo hii ndugu Matthew ukimsikiliza kuongea kwake utamjua yeye ni wa Torati ama ni wa neema. Haleluya, utamsikia tu kuongea kwake, the way he think, namna anavyofikiri utamwelewa.
Amina.
Utamwelewa. Watu wa Torati unajua, mkikaa mahali utaona hata tu ataanza hivi. Ujue tunaongea sana mambo mengi, so ningependa tuombe na tuweze kuomba msamaha na kujitakasa. Mahali ambapo tumenena kinyume, Yesu atusamee.
Mm. Mm.
Alafu nasikia dhambi za kuasa na kufanya sijui nini. Yote ukisikia kufikiri kwake tu, yani ufahamu wake mahali penye huko ni wa ajabu sana.
Kama ukiweka ngoma ya bongo hivi alafu uambie watu wakuja watoe comment, itakuwa rahisi kuelewa huyu ako wapi.
Ya. Ya. Ngoma ya Bongo. Elewa, yani ukiweka ngoma music ya Bongo Flava, Bongo Flavor, alafu uchukue mtu wa Torati na mtu wa neema, si ni kweli? Alafu uambie toeni comment. Utaona. Utaona kila mtu atatoa comment tofauti. Haleluya.
Yes.
Ya, comment tofauti. Ni kama tu mfano, mimi ni mchungaji. Watu wawili wapite kwangu, watu wa sheria na mtu wa neema. Wakipita kwangu wasikie nimeweka Bongo Flava. Utaona maoni tofauti kwa watu wawili. Haleluya. Watatoa comment tofauti. Na hizo comment zao zimekutosha wewe kuelewa na kujua huyu aliyetoa comment hii ni wa huku na huyu mwingine ni wa pande hii. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So mambo ya ufahamu, mambo ya vipaji vya nyuso, manake si hivi, si kuandikwa hapa. Ni the way you think, namna unavyofikiri. Haya mafundisho unayofundishwa yatakusaidia. Ndio unakuta kwamba ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukifikiri vibaya utaamini vibaya.
Vizuri. Vibaya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maanake mafundisho yanatili na mindset ya mtu, yanasaidia mtu, mafundisho yanasaidia mtu nia yake ipate kukua renewed, ipate nia.
Nia iweze kuwekwa katika mkao wa kuelewa kati ya neema na sheria. Maanake nia ya mtu iweze kuondolewa ule uchafu, iweze kuondolewa namna ambavyo imekaa siku nyingi kielewa, iletwe katika ufahamu. Nia ya mtu ifikie kimo nini chao cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani nia ya mtu iweze kufikia ufahamu, ufika mpaka ufahamu kama Kristo. Haleluya.
Amen.
Ufahamu kama Kristo na uanze kutenda kama Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Yeah. So manake wakati ule wangeelewa haraka namna mtu anavyofikiri, maana kulikuwa na wataalamu. Si tu kila mtu, kulikuwa na wataalamu. Hata Yesu anapojaribiwa, Yesu anapojaribiwa kulikuwa na wataalamu kabisa ambao wametrainiwa. Kuna watu for example, hata leo kuna watu wanaitwa ma CID. CID ni hatari sana. Akija kuongea na wewe anakushika tu kwa mdomo. Wanatumianga mdomo wa mtu, maneno yako wanakushika nayo. So the way you think watakukamata, maana unachofikiri ndio utakachosema. So unakuta kwamba wakati ule kulikuwepo na watu ambao wako trained kuweza kukuelewa namna unavyofikiri, maana kila unachofikiri utaanza kukinena, kukitoa nje. Alafu wanakujua, wanajua huyu ni wa pande fulani. Haleluya.
Amen.
Huyu ni wa pande fulani, alafu unapatikana mahali pako. Hebu soma 17 kwanza tuone.
Anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Ya mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza.
isipokuwa na chapa ile,
Anasema isipokuwa tu anachapa ile. Amezungumzia kununua wala kuuza, isipokuwa tu anachapa ile. Ehe.
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Na hii si swala la chip. Haleluya. Hili si swala la microchip. Hebu rudia kusoma. Si swala la microchip.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile,
Ya. Ya. We. Isipokuwa
Chapa ile.
chapa ile,
Chapa.
chapa ile,
ana chapa ile. Yaani anasema mtu asiuse wala kununua. Kama utaruhusiwa kuuza na kununua, maana yake mpaka uwe una chapa. Uwe una chapa ile.
Chapa.
Uwe una chapa ile. Ehe.
yaani jina la mnyama yule
Yaani chapa ile maanake chapa ile ndio jina la mnyama yule.
ya au hesabu ya,
Ngoja, chapa, hebu soma vizuri, nataka tuelewe kile kinasemwa hapa. Ehe.
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Yaani ehe, au jina ama hesabu ya.
Jina lake.
Kuna mahali pengine kwa Ufunuo Yohana maandiko yanasema kwamba ya kwamba analo jina la siri ambalo ni yeye mwenyewe analijua, kitu kama hicho kwa Revelation. Alafu anakuja anazungumzia kwamba neno la Mungu. Sisi tuna jina ambalo mtu ambaye hajamwamini Kristo hawezi akalielewa. Haleluya.
Amen.
Katika vipaji vya nyuso zetu kumechorwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna jina neno la Mungu. Na hawa wengine maanake asiye wa Kristo naye pia ana jina lake. Haleluya. Ana jina lake. Maanake ninapozungumzia kwa habari ya ufahamu. Kwa habari ya ufahamu, kwa habari ya ufahamu utaelewa mtu na utajua huyu ana jina la Kristo. Maanake hana neno la Mungu, ana neno la Kristo. Maanake naposema una neno la Kristo, maanake una Roho Mtakatifu. Kristo yupo ndani yako. Na yule ambaye ana jina la sheria pia utaelewa na kujua huyu ni mwanafunzi wa fulani na ana jina la fulani. Haleluya. Maana unapomwangalia katika kufahamu kwake utakuja kumwelewa. Utakuja kumwelewa. Nataka tuangalie kitu kidogo kuhusiana na hebu soma namba 18 kwanza.
Anasema hapa ndipo penye hekima.
Ya.
Ye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Yeah. Yeah. Fungu na hiyo 18 utanisomea kwa habari njema. Ya, kwa habari njema. Tunapata kujua kwamba Yerusalemu wakati ule haikuwa rahisi. Yerusalemu wakati haya mambo yanaandikwa haikuwa rahisi, na tulipata vizuri kwamba Yohana anapoandika akiwa katika gereza aliandika kwa namna kwamba aliandika katika codes, katika alama za siri, ili kwamba haya mambo, hii barua isieleweke kabla haijafika kule inaenda. Na wewe unaelewa kwamba kama Yohana ameandikwa akiwa gerezani na anaandika barua, manake watapewa wapeleke, na wakiangalia ndani, manake hiyo barua ilikuwa inahusu, kuna mambo walikuwa wanaambiwa tahadhari, watahadhari na wasiofu. Haleluya, wasiofu.
Amen.
Manake mwandishi akiangalia akaona hii barua elewa kwamba kulikuwa na mtawala wakati mmoja kina Kaisari, si vitu kama hizo. Unakuta kwamba mitume walifundisha kinyume chao. Injili ilikuwa, maana kulikuwa hawa wao wanasimama kama ufalme na Kristo amesimama kama mfalme. Sasa mitume wamesimama pande ya Kristo ambaye ni mfalme wa dunia yote na mbingu, na hao wengine wamejisimamisha nao pia ni wafalme. Maanake ufalme wa mwanadamu, yaani ufalme wa kibinadamu unapinga ufalme wa Mungu. Sasa ikawa wanajaribu juu chini kusuilia ufalme wa Mungu usienee, ufalme wa Mungu usionekane katika maisha ya watu. Maanake kama angeandika tu mambo na angesema hivi na hivi kwa urahisi na yasomeke, basi hiyo barua haingefika kwa kanisa. Alafu wawawe na watu wawawe, alafu wajaribu kufunikia nini, kufunikia ufunuo ambao umeletwa, Kristo ameuleta juu ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na haya mambo tu ni rahisi kwamba kila mtu anahitaji kuwa na hekima.
Amina.
Huyu mwandishi ametumia hekima. Huyu mwandishi ametumia hekima. Ni mfano tu hivi. Wewe ni mama alafu mzee wako hajaokoka. Alafu unaanza kuomba. Baba nakushukuru. Huyu mzee wangu amekuwa na kisirani sana. Yaani msumbufu wa chapu. Mtoe kwa pombe, amejaa dhambi. Ni msumbufu, mpatilishe. Ndio unamuombea, ni kweli kabisa wewe unamuombea. Lakini bwana
Nyunyizia damu ya Yesu.
alafu na Bwana namnyunyizia damu ya Yesu. Kusema tu kweli. Ukienda kumwambia mwenye dhambi kwamba una dhambi, wewe unafikiria mtakubaliana?
Hapana.
Ni kama kumwambia mlevi wewe ni mle, mtakosana.
Hapana.
So unahitaji kutumia hekima kwa namna ambaye hatakuelewa. Yohana alitumia hekima. Roho alikuwa ndani ya Roho. So Roho alimpatia hekima. Maana angekuwa mtu haraka haraka angeandika, wacha niandike vitu waelewe mara moja, wajue nini inaendelea. Lakini Yesu alimpa hekima na akaandika haya mambo. Ndio unaona namba 18 anasema si mambo ya haraka haraka, atakayekuwa na akili ya atakayefahamu haya mambo. Haleluya.
Amina.
So wakati ngoja kidogo. So Yerusalemu haikuwa rahisi wakati ule. Haikuwa rahisi wakati ule. Ukiwa na chapa ya mwana kondoo, maanake kuna vitu ambavyo haungeweza kufanya Yerusalemu wakati ule, kwa sababu nchi yote ilikuwa kinyume cha mwana kondoo. Maanake ukiwa na chapa ya mwana kondoo ulikuwa unalimitiwa, kwa sababu nchi yote ilikuwa kinyume cha mwana kondoo, ilikuwa kinyume cha Kristo. So wewe ungekuwa na chapa ya Kristo, na si unajua chapa nimekuambia iandikwe hapa.
Mm.
Kuna watu nakwambia kuna wataalamu. Kama saa hii tu, saa hii wewe unaweza tofautisha kati ya neema na sheria. So nikikuletea watu wawili hapa na hata watu wa sheria wanazungumzianga fungu la 10 sana sana.
Ni lazima
Unaelewa?
Mm.
Unaelewa? Sitaki kuenda in detail sana, lakini watu wa sheria sana sana utawasikia mambo ya tu ya fungu la 10.
lazima.
Sasa ukiletea pasta kule fungu la kumi hata haitoshi bwana. Fungu la kumi wewe ni mchoyo. Jana nimeongea na mtumishi mwingine alituona kwa Facebook akacomment mafundisho kwamba tuna mafundisho mzuri sana. Na akafurahi sana, tumeongea kwa muda mrefu. So nikawa tunaongea nikimwambia hata hii mambo ya fungu la kumi sisi haizungumzii kwa kanisa. Nikamwambia kumtolea Kristo haustahili kuchukua kalamu na kuchukua calculator ati unafanya zile za kumtolea.
10%.
Huo ni uchoyo bwana. Hebu kwa 100, kwa 1000 unatoa 100. Wewe uone wewe ni mchoyo wa chapa.
Sasa hivyo ndio tunaambiwa.
So 9,000 9.